Mambo, habari wana Tuko Fiti, Alice Coco tena hapa. Mimi ndo kocha wenu katika hii safari ya kupungua uzito na Tuko Fiti. Hongereni sana. Yes. Leo nataka niwaleteeni kwenu vitu vitano vitakavyowasaidia na kuwaelimisha zaidi juu ya hii safari yetu na kwa nini tunafanya tunavyofanya kwenye hii program yetu. Cha kwanza kabisa nataka niwaelimishe kwa nini tunafunga. Nataka muelewe kwamba miili yetu ina nishati za nguvu kutoka sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kabisa ni kutokana na kile chakula tulichokula, na sehemu ya pili ni yale mafuta mafuta tuliyoyahifadhi katika miili yetu. Muda wa kula, mwili wetu huwaga unakula vyakula vingi ambayo ni sawa. Vyakula hivyo vinakuja kuhifadhiwa ndani ya njia mbili. Njia ya kwanza inakuwa ni store ndogo na njia ya pili ni store kubwa kwa ajili ya kuja kukitumia baadaye. Tukila chakula, miili yetu nimesema ina store ngapi? Mbili. Store moja tuseme ni kama hiki kikombe, na store ya pili una hili kapu baba ambalo hujawahi kulitumia. Sasa sisi tunataka tufikie kwenye hili kapu tuanze kulitumia. Sasa ndo hapo mfungo unakuja kutusaidia. Ndo njia pekee ambayo miili yetu itafika kwenda kuunguza yale mafuta mafuta ili kutupa nguvu, kuyatumia yale mafuta mafuta ambayo tuliyahifadhi. Ndo hayo mafuta yanatuletea unene sasa, eh? Kwa sababu hatujawahi kwenda kuyatumia. Kila siku sisi tunaishia kwenye ile store ndogo tu. Sasa tunayafikiaje yale mafuta mafuta? Ndo hapo mfungo kuanzia wa masaa 12 unakuja. Tukifunga kuanzia pale masaa 12 mpaka masaa 15, hii store ndogo inakuwa imeshaisha. Sasa mwili wetu tunaulazimisha uende kutumia nguvu kwenye lile kapu. Sawa, tuna lile kapu lile. Njia pekee ambayo utaruhusu mwili wako kwenda kutumia lile kapu letu lililojaa ni kwa kufunga. Ukifunga masaa 12 mpaka 15 pale, unauruhusu mwili wako uje utumie hili kapu. Ukifunga zaidi ya masaa 15 sasa, ili kapu si ndio ile tume store yale mafuta mafuta yale, unaanza kulipunguza kapu letu. Masaa 16 unafunga, unalipunguza, unalipunguza, unalipunguza. Kwa hiyo mkikaa bila kula hata masaa 15 hamfi, kwa sababu miili yetu bado ina lile kapu la kutumia kupata nguvu. Sasa kama wewe ni mtu ambaye unakula kila baada ya masaa 3 unakula sijui breakfast, lunch, dinner, wewe utakuwa tu unatumia store yako ndogo, hauwezi kuja kutumia hii store kubwa. Sana sana wewe utakuwa unajazia store ndogo kila ukila na unaendelea kujazia hili kapu. Baada ya masaa 4 unakula tena, unajazia tena store ndogo, store ndogo inakaribia kuisha, unaijazia tena na unaendelea kujazia tena ili kapu, ndo store yetu kubwa. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo mtakuwa kidogo mmepata idea ya kwa nini tunafunga. Tuna store mbili, kikombe na kapu. Sisi tunataka kulifikia lile kapu, ndio maana tunafunga kuanzia masaa 12. Kufunga kutakusaidia vitu vingi sana. Cha kwanza kabisa, utapungua uzito. Ukiachana na kupungua uzito, mfungo una faida nyingi sana katika mwili wetu. Mfungo utaupa nafasi mwili wako kujitibu, kujisafisha, na mfungo pia utakusaidia tusizeeke haraka. Wote tutazeeka, lakini ukiwa mna mazoea ya kufunga, spidi ya kuzeeka inapungua. Wale wenye breast cancer, Pia wanashauriwa wafunge, na hasa kwa sisi wanawake tukitaka kupunguza riski za kupata breast cancer tunashauriwa tufunge. Miujiza mingi sana hufanyika pale tukiwa kwenye mfungo, mingi mingi sana. Cha pili, je, ni masaa mangapi tufunge? Watu mbalimbali watatofautiana, lakini hasa masaa 12 na masaa 15. Na haya masaa yanaanza saa ngapi? Pale tutakapomeza tonge letu la mwisho, pale tutakapotafuna kitu chetu cha mwisho, tukasema hapa hatuli tena, dakika hiyo ndiyo mfungo wako unapoanza. Cha tatu kidogo nataka niongelee jinsi ya kufungulia ili kupata faida zaidi. Jinsi ya kufungulia ina umuhimu sana kama jinsi unavyofunga. Kupata faida zaidi na mfungo, inabidi uwe makini pia na kwenye kufungulia. Ukishafunga masaa 13 mpaka 15, ndiyo ni sawa, unaweza kaja ukafungulia na chochote, lakini kuna njia ambazo zitakusaidia wewe mfungo wako unaofuata uwe mrahisi zaidi, na pia zitakusaidia wewe usiwe na ile tabia muda wa kufungulia ukala kwa uroho. Vyakula vyenye mafuta ya asili na yenye afya ama healthy fats kama parachichi, hivyo vitakusaidia mwili wako kutengeneza homoni inaitwa CCK. Hiyo CCK itasafiri, itaenda kwenye kichwa chako, kwenye akili yako, itaipunguza ile homoni ya njaa. Kwa hiyo utakuwa husikii njaa na itakufanya usifungulie kwa papara. Ndiyo maana tunashauri uanze kufungulia na vyakula vyenye healthy fats, vyakula vyenye mafuta ya asili. Ukiachana na parachichi, je, ni vyakula gani vingine ambavyo vina healthy fats? Kuna mayai, kuna cheese, samaki, nuts kama karanga ama korosho na chia seeds. Hivyo ni vizuri sana. Cha tatu ningependa kuongelea kidogo ni vyakula vya aina gani unaweza kula. Kama wewe ni mgeni kabisa kwa hii kufunga, usiwe na stress, kula kama ulivyozoea. Zingatia tu mida yako ya kufunga, uwe na discipline muda wa kufunga. Kingine, jaribuni kula vile vyakula ambavyo havijatengenezwa kiwandani. Kula vyakula natural. Sijui mpunguze mambo kama pasta, Quaker Oats, cornflakes, vyakula vilivyotengenezwa kiwandani mjaribu kuvipunguza na mjaribu kula sana vyakula vya ardhini vilivyotoka kwenye ardhi ambavyo havina kemikali nyingi, havijawekwa rangi nyingi, havijatengenezwa sana. Cha nne, ningependa kuongelea ni vinywaji gani ambavyo unaruhusiwa kunywa wakati wa mfungo. Kinywaji cha kwanza kabisa ni maji. Kunywa maji mengi sana yatakusaidia usiishiwe maji mwilini, kwa sababu muda wa kufunga pia unaishiwa na maji mwilini. Kunywa maji mengi, uyaweke chumvi kidogo, yatakusaidia pia. Maji yako pia unaweza ukayaweka na limao, kuyaongezea ladha, safi kabisa. Kinywaji cha pili unaweza kunywa ni kahawa. Unaweza kunywa kahawa ama chai, ili mradi usiweke tu maziwa wala sukari. Maziwa na sukari vinavunja mfungo. Kwa wale ambao wanafunga zaidi ya masaa 24 na zaidi, unaweza ukatengeneza kitu kinaitwa bulletproof coffee. Nilishawatumia kwenye WhatsApp group yetu kule juu ya bulletproof coffee. Cha tano, na hiki tutakuja kuongelea zaidi kwenye video yake yenyewe, ni kwamba siku hazifanani. Kuna siku utaweza kufunga muda mrefu na kuna siku hutaweza kufunga muda mrefu, hasa kwa sisi wanawake. Wanaume wanaweza wakafunga muda mrefu wakaendelea hivyo hivyo kwa sababu wao hawana hormones kama sisi. Sisi wanawake mwezi wetu mzima unaendeshwa na hormones. Hormones zetu zinatofautiana kila siku. Hii tutakuja kuongelea zaidi kwenye video itakayofuata hivi karibuni.
Basi kwa kumalizia, ningependa kusema msikate tamaa na hii safari. Maamuzi mliofanya ni mazuri na ninawapa hongera sana sana sana. Mwanzo ni mgumu, lakini utakuja utazoea, na hii siyo diet, hii ni mwenendo wa maisha. Sana sana endeleeni kunitumia ripoti zenu kwenye WhatsApp group yetu, na kama wewe bado haupo kwenye WhatsApp group yetu, nitaweka namba hapo, utatutumia message uungane na sisi ujifunze mengi mengi zaidi. Asanteni sana, muwe na siku njema, muwe na mfungo mwema, endelea kufanya maamuzi mazuri. Mwah.